Biashara Ward TV.
You are watching Biashara Ward TV.
Aka kajaba aka, hebu acha kwanza tuchape aka kajaba kabla kafungwe.
Abu kafungue ya kwanza.
Unajua hii kitu hii wanaichorea bro. Wanachorea. Unaona ilianza Mombasa mpaka hata mimi nashindaga na hii gava yetu bro. Unajua ni aje? Hii kitu vile ilianza Mombasa wakisema wataki jaba. So wangeachana tu na hao watu wa Mombasa wakae bila kuchana jaba. Sasa ona inataka kuaffect Kenya mzima.
Yeah.
Hata wewe Zion mimi naona ni kama hata wewe umeanza kajaba. Kana kupeleka aje?
Unajua leo nimeenjoy man. Hata sijui ati kula hii kitu ati nikasikia niko steam hivi. Nasikia niko poa, nasikia kila kitu iko on target. Mimi biashara nasema kwa biashara siwezi ona haja ya kufunga jaba. Jaba kila mtu anapenda. Ni starehe ya mtu bana. Wezi atisema ati leo nakufungia kukunywa tei na wewe unapenda pombe. Sasa si uache mimi juu mimi nafanya kazi yangu vizuri. Naweza endelea nayo mimi jaba isifungwe. Wewe unaonaje hata wewe msanii wangu? Hebu.
Si uongo, jaba ni mentality yako. Na jaba ina depend venye wewe ndo unaicontrol. Usikubali drug ikucontrol. Ni wewe ndo unakula hiyo drug uicontrol, ama wewe ndo unafanya hiyo drug nini ufanye kazi yako vizuri, ama kama ni kupiga kazi yako, ama kama ni kufanya nini shughuli zako.
Nika stimulation, si ndio?
Fia Mofi, wewe unaoneleaje kuhusu jaba? Juu jaba.
Mi kwanza hata kwanza vile umeita drug, mimi hata sijui, mimi hata siwezi categorize ka drug.
Si drug hizi tu.
Kwani wewe J, kwani wewe umechana muda gani wewe?
Hebu tuambie.
Ai, mimi sasa niko na muda.
Mimi kusema uko na
Niko na muda kama miaka 13 na nachana hii kitu.
sasa mimi kwanza mimi unaona mimi to be sincere, mimi saa hizi nikiongea mambo ya jaba niko na kitu kama miaka tuseme kama miaka kama 15 nikichana nini jaba. Okay, nilianziaga nini gomba. Sasa ile nachapa gomba, lakini sasa unajua kitu kama gomba huwezi chana daily. Yeah? Lakini sasa ile vile niliingiliaga jaba, hii kitu bwana iko na steam kuliko hata nini kaveve. Iko na steam kuliko kaveve.
Kazoze?
Sasa ile design sasa wakianza kusema ati sijui ati hii kitu ni drugs, sijui ati wanataka kuiban. Mimi ni ile style mimi naweza sema, mimi hii kitu nimekula zaidi ya 15 years. Haijai nifanyikia shida yoyote. Ati ile ati mambo sijui ati watu hawazai ati juu ya nini. Mimi nimezaa, mimi niko na watoto na nimekuwa hata nikichana jaba hata before nizae.
Tena kuzaa mambo ya Mungu.
Sasa ile watu wakianza kusema sijui ati hii kitu ati iko na shida. Ai, ama wewe je, wewe unaonaje wewe mambo ya gomba? Hebu waambie.
Mi upande yangu gomba haina shida, mtu mwenyewe ndio iko na shida. Kama biashara imekataa pande yako, ukiona ya mogoka imenoga, usiingize mambo mingi kwa biashara ya jaba.
Hata watu wa Meru wanatutumia message hapo, unaona?
Kama mi si nimeipiga 13 years, saizi na watoto na nini, sijaona side effect yote.
Ukichapa ndio ukipewa ndio unanyimwa kabisa.
Na wanasema ati oh, ukipiga irauki, unaona? Lakini mi nikipiga ndio fahamia anaepa, juu anajua ni mbaya.
Ndio unanyimwa kabisa.
Anajua siku hiyo ni mbaya.
Ni mbaya kabisa.
Sasa wache kuwekelea nini, starehe zilikuwa. Hata mababu zetu si wamepiga starehe. Nani alikuwa anawachagulia starehe yao?
Hakuna.
Sasa yetu sasa tumeamua ni mogoka na magomba hizi tena wanataka kufunga.
Haya.
Labda wafunge mdomo, watu wachie mogoka na mera zetu, wafunge mdomo.
Alafu sasa kitu fani, unajua kitu fani inakuaga aje?
Aje.
Once kitu imekuwa illegal, ndio hiyo kitu ni kama inachapago sana.
Imagine.
Sasa hebu cheki, wanasema tunataka kuban nini jaba, Madawa zenyewe wameshindwa kumaliza. Huko Mombasani wenyewe wanachapa hizo mavichuri zao.
Wamekuwa
Labda hizo ndo zinawaletea shida. Sisi tumeishi tukichana ya jaba. Okay, mimi siuzi jaba ati labda ati nina advocate jaba ama sijui nini. Mimi hata sina biashara, lakini ni pozi yangu. Mimi nimezoea mimi kuchana jaba, ni starehe yangu. Ambapo ni ile hata siwezi waka hata poa kama mimi sijachana. Ni lazima tu nikashikishe tu daily.
Na nani alikuchagulia? Nani alikuchagulia sasa?
Na ni pozi yangu. Sasa ile watu wakianza kusema ati sijui jaba ati iko sijui na shida sijui nini. Ama wewe Zion, hebu wewe fanya aje? Si leo umeanza jaba unasema hujai chapa nini jaba?
Ya, hiyo hata jaba ndio zinasikia nikiwa viti.
Wewe unakasikia aje?
Hebu wewe enda leo ukachape, Alafu uende kwa familia yako uone kama uta perform.
Mimi hata leo nikwambia leo mimi nitang'ang'ana nione. Leo niko mimi ndiye leo tester. Na ndiye na tuko hapa kesho Biashara TV na tunasema kila kitu tunaleta hapa.
Alafu kesho kuja utuambie.
Wewe ukiwa na anything you want to share with us, just come here, we show you everything that we want to tell you. Na views zote muweke hapo comment, mtuwekee hapo bado.
Usisahau
Na usisahau kula jaba.
Na msifikirie bado tuko Story za Jaba. Tunajielewa kenye tunaongea.
Yeah.
Hatuongei tu bora tukurupuke tu, bora tuongee. We know what we are talking about.
Name ni Biashara TV.
Biashara Ward TV.
Hapo sawa.
Subscribe, like and share.
Bana. Na wote msubscribe na mshare.
Ama wewe Asu, ukichapa hii kitu ishai kuletea shida, ushai shindwa kuperform?
Ai, wapi?
Eh?
Ai, mimi hata tuenjoy.
Hebu tuambie.
Wapi? Hizo tu zinakuwaga ni stori za Abunuwasi na stori za nini. Unajua, acha nikwambie mtu mwenye hajai kula kitu ajui effect yake.
Kwanza kanjugu, kanjugu ndio hatuna. Kanjugu ndio hatuna.
Ni ukweli.
Ni kanjugu, kanjugu ndo katamu.
Mtu mwenye hajai kula kitu ajui effect yake.
Kama sijatumia cocaine siwezi jua ni nini.
Huwezi jua effect ya kitu yenye hujaitumia. Sasa watu wa jaba, huwezi sikia mtu wa jaba akicomplain kuhusu jaba, huwezi sikia mtu wa cocaine amekuja ati ameanza kulalamikia starehe yenye hatumii.
You are watching Biashara Ward TV.